Usizime, mwanao ataka moto.
Hivi wewe mwanae amekutuma washe moto? Mungu wangu jamani, huyu mwanamke ule kila kuvutia uchafu. Sasa moto utazimaje wewe? Maji amekatika. Mungu wangu jamani, nyumba ya kupanga yenyewe, mwenye nyumba nitampa nini? Figo zote nishaweka bondi. Mungu wangu we. Majirani.
Usiite watu, utazima wenyewe.
He, na huku kumekumbwa na balaa gani sebleni?
Nilikuwa naota, nimetoka chumbani, nimeamka, nimekuta nimevunja vitu, mwanao huyo.
Yaani nasema hivi leo kama sio kumtoa na msumeno huyo, nitachukua Chelsea nitaukata kuanzia shingoni kuelekea uzazini, nitakutenganisha mara mbili wewe na mwanao. Ngoja nikaite majirani kwanza.
A few moments later.
Yombo, upo na serikali hapa. Usimguse, hauoni hali yake, mruhusu aingie ndani.
Mwenyekiti, usipoondoka naye huyo leo nitamjandonisha mwenyewe. Tufanane kabisa. Nitamzimisha siku 4, yani asiamke, kitakachomkuta kitamvuruga tumbo, atahalisha mpaka mimba. Naomba ondoke naye akale kwako.
Lakini si mke wako?
Ni mke wangu ndio, ila sasa hivi nyumba ya watu inanuka moshi. Tena bora gesi imeisha. Ingekuwepo sasa hivi mngekuwa mnaokota mabaki. Uwalaza na kichwa nusu mngekuta kwenye choo cha jirani huko. Yaani leo mwenyekiti nimevurugwa. Huyu hamna mwanamke hapo, kuna kirusi. Tamnyonga kwa kweli, mtu ondoke naye akale kwako mwenyekiti, leo sitaki.
Mimi shida yangu mruhusu aingie ndani ili miongee.
Aya, ongea, ongea na nani? Ongea na mwanao, ajua nafanyeje. Hata akipata baba mpya sawa tu. Mimi nakaa na kifo ndani. Mchana amenituma kinyesi cha jini aje anuse. Mimi jini namkuta na kunya namtolea wapi? Mbona kuvurugana homoni za akili? Seli za huruma zote leo zimeungua, sina huruma na mtu yoyote. Jana amesema eti mwanae akizaliwa afungwe nyao za malaika sijui kiunoni. Huyo malaika mimi nitamtolea wapi nichukue nyao zake? Mwenyekiti sitaki kuelewa. Leo nipo lazi nikeshe sebleni, ila hiyo sahani na hicho kikombe chake tumboni, humo hicho kikombe cha udongo visiingie ndani, nitavipasua leo, nitavigonganisha, nitavipasua kama hivyo vyombo vyangu.
Ah, kwa hiyo
Mlio wa kuku, nenda naye kamchukulie gesiti. La sivyo nitaala Central kesho niamkie magereza kunyongwa au niamkie makaburini kabisa, kwa sababu utamtenganisha vipande vitatu, alafu utaenda kumtundia kwenye flyover. Apitwe na mwendo kasi yeye na mtoto wake. Na mimi pia nitajinyonga kabla hajafika mbali, ili niwakute njiani, nitawapiga na kwambia mpaka tunafika motoni, kwa sababu najua hakuna anaenda peponi, yeye na mtoto wake wa tumboni. Wengine wote huko ni malaika, lakini yeye ni alien. Nitampigisha shoti na kwambia mwenyekiti atatoka njiti nusu, wenzake wanatoka njiti miezi 8, atatoka njiti nusu. Leo sielewi, haingii mtu ndani.
Kuna watu watakiwa wapunguzwe kwenye ukoo, hawana faida.
Tena kama Yombo mpaka tunazika hajafika.
Tena ndo sitaki hata kumsikia.
Mama Loda, mbona nyumbani kumetulia? Msiba wamesafirisha?
Ndugu zako wameshazika tangu jana.
Wamezika? Hawajaniambia watamfukua marehemu mama.
Yaani badala ya Yombo aenda kufa mama. Yeye ana faida gani?
Habari zenu wafiwa.
Salama.
Nasikia mmezika.
Ulitaka tukae na maiti ndani, ni pambo la nyumba.
Siku tatu hatujazika, ndugu wote wameshafika. Tukati tunakusubiri wewe mtu mmoja. Ulikuwa toka kwa miguu. We vipi bwana wewe?
Wadogo zangu, mnajua kabisa mimi ni kaka yenu. Mnazikaje sijaaga wakati msiba ni wa Kikristo? Wa msiba marehemu aweza kukaa hata mwaka mzima asubiri ndugu. He, kama mmezika puto nitajuaje? Na mama yangu mmemla nyama, mnadhani mimi sijui taarifa zenu? Na hisi nyie ndo mmemkimbiza mama na ambulance ya kuzimu kwa matamaa yenu. Sasa nauliza tu kistaarabu, nani alitoa wazo la kumzika Yombo hajafika?
Ndugu wote tumeafikiana mpaka mme wake ambaye ndo baba yetu.
Baba yenu kawaza. Najua kabisa mama yetu alikuwa yupo vizuri, kila mmoja ya baba yake, na huyo wa mwisho sijui namsikia sikia tu, ala sijawahi kumuona, na ningepata wazo la kumuua mama yenu mngezaliwa nyie. Alafu nakuja hapa mnaniletea hadithi za simba kamzaa bata. Inaingia akilini kweli? Kati it bring it in brain. Wewe bwana mdogo, unaongea kama nani? Mimi ndo baba wa familia. Mke wangu tangu aume sija kukuona hapa. Kafa unakuja juu juu. Wewe unakuja kupiga kelele hapa. Wewe kama nani? Nyani kilimani karukia tai vibali kamchoma katikati ya sahani, eti nakuja juu juu. Mimi sia. Na hiyo sauti kama umekabwa tena, baba mchongo nikome. Sasa mtanizoea, naanza na wewe baba Kacholi ulii bila pilipili, alafu nafata hao usojua wazazi wao. Mama yangu kila nilikuwa nikimpigia simu naambia mama unaendeleaje? Si utafute mfanyakazi. Mama yangu anaambia hapana mwanangu, nitafanya mwenyewe. Namuuliza mama, mmeo yuko wapi? Anaambia leo na siku mbili ajaja. Marehemu mama wa watu alikuwa nakuzimikia, ila wewe sasa kuni ya mwisho kutoka kwenye mafiga ndo uzimikiki, hata akuletee fire ikuzime uzimikiki mpaka uamue mwenyewe. Kazi ya kuuza samaki wa jumla sokoni ndo ya kukaa siku tatu siku mbili nje. Unauzia kina nani usiku? Mazemoro kijijini kwenu. Umechomoza tu ghafla kama kichoche kaona kuku. Eti bwana mdogo unaongea kama nani? Mimi bwana mdogo nimebalee jana. Mimi na nani mzee? Tena wewe ndo ukatafute vya kufukulia kaburi. Kisa ndo kubyanda wewe. Sasa nahamia kwenu ndugu Visiki. Eti tulitaka tukae na maiti ndani hivi, nikuulize darajeni. Tangu mama aanze kuumwa ushamtumia hata panado? Maana kila siku hela unaga, basi mnunulie panado utume kwenye gari.
Ushatuma leo kafa kimbelembele kama haja imeona umekaribia choo. Najua kilichokuleta hapa ni ulisi. Wewe si mtu mzima. Kazi uchawi tu kuolewa. Na namba yangu ushaniblokia, nikutumia na kia nikupigia unatumika. Na tangu uanze kutumika sije kusikia tumepata mimba ya bwana mtandaoni, watumika tu kila siku kwa kipi? Au nahisi nitaka nikupigie nikuombe hela kwa hela gani kwanza ulizo nazo? Hata ukinipa buku lazima nishtuke. Nichukue nitoe kafara. Kama una wazo la kulisi kalisi vitu vya babako. Wewe babako sasa alikuwa mfatu wa matofali, kalisi mchanga huko. Hakuna ulisi. Na nasemaje? Si mumeuchwala, si mayai ya mama. Hakuna atakayetoa mirasi hapa. Na we bwana mdogo, nimekulea umeninyea sana, sikuwahi hata kuwaza ukata mkono. Mtoto mdogo ulikuwa ukishiba tu unaanza kujinyea, ulikuwa unapenda kunya kuliko kucheza. Unipandisha mimi sauti. Tena wewe ndio umeniambia eti yo ndugu wote walikuwa wamefika, wewe ulikuwa unatokea da kwa miguu, ulinitumia nauli na mtu wa 10,000 ndani kitaka chuma naondoka. Na wewe kuzalisha tu kuoa, bora mama yako ndoa zake zote za halali. Marehemu wa watu amejitahidi kuolewa asizae nje ya ndoa. Wewe sasa sijui umefanya tabia ya nani, ungekuwa unaoa ningesema umefanya tabia ya mama. Kila mkoa ukienda unaacha mtoto. Udereva wako wa magari makubwa, badala uendeshe usaidie familia yako mpaka mamako anakufa, wewe unaendesha magari makubwa na wanawake tu. Mama yako amekata roho, wewe wa kwanza kuja kuzika, na wewe utalisi poti lako uliokuwa unalitumia kulinyea. Wazadi mamako alitupa lipo.
Kaka, mwili hatufukui. Na wewe mdomo tu kwa
Ulitaka nikuoe wewe? Ushanitumia mahali ukaniambia yombo oa, nikakataa. Najua naishije mjini. Na dai ilivyokuwa ngumu, nakula kivulini unalala juani. Can you kedi? Kwa hiyo kuweza. Nasikia tu za juu juu, dada yako alikuja daa, badala ungepita hata Muhimbili akasogeza kizazi ukapata mtoto. Maana ushakisogeza mbali kwa ushangingi wako wa kiutu uzima, unashanduka tu. Nimesema mwili mtauleta, mtage msitake, niage mimi upya.
Hatufukui. Jamani, habarini, pia poleni na msiba. Natumai nyie ni ndugu wa marehemu. Ndiyo, kuna shida gani? Marehemu ana deni kubwa sana kutoka benki, hivyo tumekuja hapa tujue mwafaka wake. Kwani ye alisema nini kabla hajafa? Hatukuwasiliana naye, taarifa tu za ghafla.
Mlitaka muwasiliane nini? Ulitaka Israeli apite benki awaambie ndo naenda kuchukua roho ya mdeni wenu, twendeni mkaongee naye kabla sijaondoka na roho. We naye kibenki customer care ni shimpyonyongo kwa rafiki yangu. Sema hujachelewa, hapa ndo tunajadili swala la kwenda kufukua mwili. Utaongea naye tu tukimfukua. Haya, twendeni tulipomzika.
Hatufukui.
Kwani na mikono nusu nipende ya kadhaa naenda kumfukua namleta mama yenu, mtajua nyie mnizilie nizike mwenyewe au tumalize msiba muondoke.
Ndugu zake atoke nje, lazima tunachoma nyumba.
Watoto wa marehemu mnaitwa nje.
We ndo waka wa familia.
Aku kuna baba wa familia atoke, mimi nimefika leo. Kwanza hata siwajui. Mlango wa nyuma mzima inaonekana wamekuja kishari.
Karibuni.
Kwa nini mzike juu ya marehemu wetu? Kamisheni mwili wenu muhamishe kaburi bwana.
Sawa.
Afadhali twendeni tukafukueni. Leo dua la kuku limempata mwewe.
Mbona unaongea kama nani?
Naongea kama mlango wa nyuma.
Upi uliosaidia kujenga?
We na hebu tulia na hiyo shape kama betri la kiswaswadu. Hebu twendeni tukafukue. Sije mkachomewa nyumba bure.